Hivi labda watu wanakuona tu sasa hivi ulivyo trend baada ya kuonekana kaka Haji Manara, lakini comedy ulianza una muda gani mpaka sasa hivi Pink labda?
Kwenye comedy sipo muda mrefu sana, lakini mi ni mwigizaji wa muda mrefu sana.
Kwenye uigizaji?
Yeah, kwenye uigizaji niko muda mrefu sana.
Ndio. Mafanikio ya comedy unaonaje kama wewe ukiwa comedian wa kike ambaye kwa sasa hivi tunafurahi uwepo wako, the way ulivyokuja mjini, nguvu yako inaonekana, unajisikiaje?
Najisikia shida, si kama hivi mnanisumbua.
By the way, watu wamefurahi ukaribu wako wewe na Manara. Tumeona mmeweza kwenda Morogoro, tunaona sasa hivi pia ni shabiki wa Yanga. Labda hivi ukaribu na Manara ni baada ya kumtaja kwenye interview au ukoje, labda kwa ambao wameshtuka hivi?
Hiyo kauli ya mshabiki wa Yanga mwito, mimi ni Simba.
Lakini tumeona ulivaa jezi ya Bugatti ya Yanga.
Wapi umeona mimi nimevaa jezi ya Yanga?
Ulitupostia mama.
Mimi?
Ukasema unakuwa shabiki bila hata mwenye kujijua.
Mimi hapana.
Unaishiwa power.
Hapana, sija kuvaa jezi ya Yanga mimi. Hapana.
Vipi lakini wewe ukaribu wako na Haji Manara ukoje? Mnajuana baada ya kumtaja kwenye interview au nitangia before mnajuana kikazi, ikoje labda?
Tunajua na muda mrefu, ni kama kaka. Yeah, ni kama kaka kwangu, kwa hiyo namheshimu, tunaheshimiana yani kifupi ya. Mimi na kakaangu Haji Sunday Manara.
Ndio. Maana watu sasa hivi kama wanakulinganisha hivi Pink, unajua kama amechukua kiti cha Zailisa na anafiti, yani anapendezea. Hizi comment umekutana nazo lakini na imani.
Sijaona. Ila mimi ninachojua ni kakaangu. Na sidhani kama mtu anafitiana na kakake jamani. Ni kakaangu.
Watu wakaunganisha doti baada ya kuposti picha ukasema passport unayo, kitambulisho cha NIDA sijui unavyo na kingine nini?
Mimi ni msanii. So ninavyoposti vile, labda kuna mtu anataka kufanya kazi na mimi yuko nje, labda kwa anahofia kwamba Pinky hana passport labda, Ndio maana napost kama vile wajue jamani nina passport, kwa hiyo mtu kama yuko nchi za nje anataka kufanya kazi, ni kusafiri naweza nikasafiri jamani. Na NIDA na passport vizuri tu.
Lakini sio ile engo ya watu walikuwa wanamsema sijui Zailisa hana sijui passport wala NIDA.
Mimi hiyo sijawahi kusikia. Sijawahi kusikia.
Hasa safari yenu ya kuelekea wewe na Manara Morogoro ilikuwa ni issue gani, kikazi au ilikuwa ni safari ya nini?
Hatukuelekea. Mimi nilikutana na Manara njiani. Mimi nilikuwa naelekea Morogoro na yeye alikuwa anaelekea Morogoro. Kwa hiyo gari yetu ilipata ajali, mimi niliharibika, sio ni tairi ile. Yeah, kama kaka akaniambia mdogo wangu hamia huko. Kwa hiyo hivyo safari ika tunaenda safari moja. Kwa hiyo tumefika hoteli, ni bahati nzuri na hoteli pia tunafikia hoteli moja. Kwa hiyo tuliachana pale mapokezi. Nilipopewa kadi yangu, kadi yake, kila mtu akaendelea na safari zake nyingine.
Haikukati kwa namna yote the way watu wanavyounganisha, labda wanaona kama ni new couple au mahusiano mapya sasa hivi Haji Manara na Madam Pink.
Watu wanaunganisha kumbe, mbona mimi sijaona?
Uone mitandaoni pia.
Hapana,
Maana watu wamefurahi.
watu wanaunganisha nini?
Watu wanafurahi, wanaona kwamba kweli Manara kapata mtu. Mpaka dada Maimartha anakusifia sana, anasema wewe ni mtoto wa mjini, haudanganyiki na vyovyote, hauna ushamba, ushafanya kila kitu. Yaani kweli Manara amepata mtu wa kumstiri, hata kumbeba utamweza.
Samahani, hapo kwenye kufanya kila kitu mtoto wa mjini sijaelewa. Inamaanisha nini?
Yaani kwamba sio mshamba, yani wa starehe, sijui kwenda huku kwenda huku. Yaani hauna ulimbukeni labda wa ustaa na vitu kama hivyo, kwamba ushamaliza, yani wewe ni mjanja ambaye kiuelewa wako kama umekuwa yani mbobe.
Mimi kukua bado. Kwa sababu mimi ni bikra, sijawahi kufanya mapenzi. Sasa ukiniambia nimekuwa mtoto wa mjini, sijawahi mastarehe, na kuwa unanichanganya kidogo.
Pink unasema?
Mimi ni bikra. Hizo starehe sijui mtoto wa mjini mimi hapana. Sizijui, kwa mnakuwa mnanivuruga kidogo, mnakuwa mnaniweka kwenye engo fulani. Mimi ni bikra, sijawahi kufanya mapenzi, sijawahi kuwa kwenye mahusiano na wala sina mahusiano yoyote na mtu yoyote.
Inasemekana ulikuwa na mahusiano na TX Dula ndo Manara TX
Ni kaka. Ni kaka, ni mtu ambaye nafanya nao kazi, ni kaka zangu. Yaani kama alivyo Manara na wao ndio hivyo hivyo, ni kaka zangu tu. Hamna.
hujawahi kuwa na mahusiano naye?
Hapana. Kaka yangu jamani, jamani Dulla.
Mbona watu wanataka kugonganisha hao?
Jamani Dulla, au kwa sababu Manara anadili na kina Dulla Dulla tu.
Ukasema katoka kwa makabila sasa kaingia kwa TX.
Hapana.
Eh?
TX Dulla ni kaka yangu.
Ndio.
Yeah, ni mtu ambaye anafanya naye kazi. Jamani mnanitukanisha.
Labda huenda Zailisa kutokana naona hivi vitu huenda kawa na mtazamo tofauti labda. Kwa kuweka sawa ili. Wewe unaongea nini wale ambao wote wanaunganisha kwamba Pinki na Manara wanatoka? Maana Maimartha alitupa faili akasema Pinki na Manara wapo kabla hata Zailisa kipindi kile yupo.
Hawa kina nani sasa, mbona mimi kitu ambacho mbona kama unaongea wewe?
Yaani mimi nashangaa unataka kunidanganya kwamba haupo Instagram.
Sijasikia hizo habari. Yaani mimi ndo naona mambo mapya, sijasikia. Sijasikia hiyo habari. Kwa kuna nachanganyikiwa jamani.
Mimi ninachojua ni kwani wameachana na Zailisa Manara?
Ndoa imevunjika, unataka kujifanya hujui kweli?
Sijui, mimi najua hivyo. Lini wameachana?
Acha.
Sijui, mimi najua Manara mke wake ni Zailisa. Sasa ukiniambia tena mambo hayo sio mimi, hapana. Nimeunganishwa doti wapi? Mimi sije kuona. Pia tukutana tu kwenye hiyo ya Morogoro basi. Na kumsifia msanii basi hivyo. Napenda movie yake. Yaani Manara nimemjua kutokea kwenye movie. Kuna movie moja hivi nilimuona alicheza vizuri sana mule ndani.
Hiyo movie gani uliangalia wewe mwenyewe Pinki? Mtu tajie basi hata jina tukaitazama.
Jina nimelisahau, ila naweza nikaelezea kipande cha ile movie. Yaani Manara alikuwa kama yupo kwenye mission kwenye hiyo movie. Kuna baba mmoja wa watoto wawili, mmoja wa kiume mwingine wa kike. Sasa yule wa kike alikuwa na mahusiano naye. Yule mzee akamtuma akamuue mtu ambaye anatembea na yule mtoto wa kike. Kwa hiyo akamuua yule wa kiume akujua kama ni yule baba. Sasa mwisho wa siku, siku ya ndoa, Manara anaoa, anamuoa huyo msichana. Yule baba anagundua kwamba ndo alimuua mtoto wake. Kwa hapo ndo changamoto inapoanza. Kwa hiyo toka hapo nikaanza kuifuatilia hiyo movie. Ni series ile.
Na wewe unasema mwigizaji, vipi umetamani labda kuigiza movie moja na Manara?
Akitokea sawa, tafurahi sana.
Ulipokutana naye ulimwambia labda ulimdokezea movie yako naipenda natamani tuigize?
Kiukweli hatukuongea kwenye gari, kila mtu kama mabubu.
Eh?
Kwenye gari hatukuongea chochote, tukaa kama mabubu, hatuna mazoea hayo.
Simuona clip ile kama mnapokezana chupa ya maji pale, sijui mko mnanyoshana nini pale mnakunywa.
Klipu gani?
Ah, Pinki.
Klipu gani? Mbona mimi sijaiona?
Ipi ambayo umeiona?
Mbona mimi sijaona klipu jamani?
Hebu tuoneshe clip.
Kuna clip ambayo uko na Manara kwenye gari.
Hapana. Watu siku hizi wana nani, wanaunganisha AI wanaunganisha vibaya mno jamani, hamna clip yoyote.
AI au? Lakini ngojea basi Pinki, tuongee hili. Hivi Manara akisema kwamba bwana Pinki mimi nataka nikuoe, unajua eh?
Mimi bado mdogo jamani, mambo ya ndoa hapana. Na mpango kwanza kurudi zangu shule sasa hizi nikasome.
Pinki mbona tudanganya bwana, unajua mtu mzima.
Mimi bado mdogo, mtu mzima jamani.
Ana miaka 12 sasa. Miaka 12.
Mimi bado.
Sawa, unajua kaka yetu Manara apendagi dhambi. Yule anakuoa kabisa. Vipi uko tayari?
Zambi gani? Yule ni kaka yangu. Sasa mtu unaolewaje na kaka yako? Cha kwanza ni kaka yangu, cha pili bado mimi mdogo, siwezi kuolewa kwenye umri huu. Bado
Kwa hata ikitokea hauko tayari kuolewa na Manara.
kaka yangu, yani usifanishe kaka yangu na hivyo vitu. Haiwezi kuwa. Maana ni kaka yangu, namheshimu sana jamani. Msifanye hivyo. Alafu ana ndoa yake, msimwambie yuko na Zailisa. Wewe ndio unakuja kuniambia paka achana naye, ndio unanichanganya zaidi.
Acha.
No, bwana.
Kwa kama unasema kakako inamaanisha Zailisa wifi yako.
Inawezekana.
Kwa hiyo inamaanisha hata ndoa kuvunjika hujui.
Sijui. Sasa sio kaka huo kwamba ni ndugu yangu, hapana. Ni ukaka yani, ni kaka yangu na mrespect.
Kwamba lolote linaweza katokea.
Yeah, sikia joto. We?
Sawa, hivi ni msanii gani ambao unawakubali hapa Tanzania labda Pinki wa kuimba? Maana mwigizaji tushamjua Manara.
Wa kuimba. Msanii wa kuimba. Msanii wa kuimba nimkubali. Kingwendu. Kingwendu anaimba sana. Kuna nyimbo yake moja kaitwa sijui inaitwaje hivi, inaitwa hivi ile. Namkubali sana hiyo nyimbo yake na naipenda.
Yaani Alikiba, Harmonize, Diamond hao hawakuvutia au hujaona kabisa?
Jamani, sasa utapangia mtu jamani. Hao wote nawakubali, lakini msanii namba moja ambaye wamekubali wa kuimba ni Kingwendu. Kuna nyimbo yake moja inaitwa Hivi. Waambie watu jamani, hiyo nyimbo inaitwa Hivi, nendeni kaiangalieni, ni bonge la nyimbo.
Eh bwana. Ah, Madam Pinki, mimi nikushukuru sana kwa time yako mama.
Asanteni, ila mnanichosha jamani. Nipumzisheni, maana ni kaka, hakuna kinachoendelea. Mi bado ni mdogo, nasoma, nataka kurudi zangu shule, basi. Na mambo mengine ya dunia ni yaache.
Ah, wewe
TX Dula.
Meneja TX Dula ni kaka yangu jamani.
wasanii hawapendani.
Eh?
Ni ex wa, ni kaka yangu.